Aje popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha mtaa kwa mtaa. Leo nipo katika mitaa yangu ya nyumbani kabisa, mitaa ya Beaumont Leys. Nataka niwapeleke katika shopping center ili mupate kuona shopping center yetu jinsi ilivyo, na vile vile kuambia kuwa na mahitaji sio lazima ufike mjini. Ulaya watu wanasema hakuna kijiji. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Kwa sababu facilities zote muhimu unazozihitaji zinakuwa zinapatikana. Leo ni siku ya Jumanne, Ramadhani ya 9. Nipo katika maeneo ya nyumbani kabisa, Beaumont Leys area. Hili ni eneo ambalo lipo nje ya mji wa Leicester, ni kama maili 3.7 kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe namna gani wenzetu Ulaya wanakuwa hawana vijiji. Hizi sehemu zote unazoona ni sehemu ambazo zina facilities za kutosha. Mimi nikitaka vitu sio lazima nifike mjini. Baadhi ya vitu naweza nikakamilisha hapa hapa baada ya kuwa kuna supermarket, shopping sprees nyingi kabisa zipo hapa, vituo vya basi, kituo cha police station, leisure center. Kwa hiyo nataka niwapitishe baadhi ya sehemu ili mpate kuona. Vile vile katika market ya Tesco wamekuja na mfumo wa kuua car park na kuweka, badala ya kuwa tunatumia fuel, sasa hivi kuna gari za electricity. Kwa hiyo wameweka bei maalum za kuonyesha kuwa wanajali mazingira. Mtaa tunaanza nao unaitwa Orwell Drive, ni mtaa ambao unakupeleka moja kwa moja shopping center, na kama unavyoona hapa kuna big roundabout. Roundabout hii unaweza ikakuunganisha vile vile kuelekea katika motorway, kuelekea katika Loughborough, Peterborough, Braunstone vile vile na Melton Mowbray. Kama unavyoona bango linakuonyesha shopping center ilipo, police station ilipo, leisure center ilipo na vile vile Golds Hill Industrial Area. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kuwafikisha katika sehemu ambazo zipo na muhimu kwetu sisi. Baki nami, kipindi ni Mtaa kwa Mtaa, jina Omar Hussein. Hayo ndio baadhi ya maduka ambayo yamo ndani ya shopping center yetu. Baki, kipindi ni Mtaa kwa Mtaa, wacha niwatembeleze katika eneo letu, wenyewe tunaita Masaki ama Mbezi. Kwa wale watu wa town wanakuwa wanatucheka, nyinyi mnakaa kijijini. Ulaya hakuna kijiji. Wacha tuonyeshe namna gani kuwa tuko vizuri kabisa. Kama mnavyoona kwa mbali kule, hii ni police station na hii ni paki yao. Jumba kubwa kabisa ni police office. Tunaelekea katika shopping center yetu. Tesco wana filling station ambayo ni 24/7. Saa hii kuna kibanda ambacho utakuta wauzaji wamo, isipokuwa ikifika baada ya saa 6 usiku ni self service, unalipa kwenye mashine, unajiserve mwenyewe. Kama unavyoona park kubwa sana, kubwa sana. Kwa mbali unaona duka la B&M, ni duka jipya katika maeneo haya, kwa sababu pale palikuwa kuna duka la Wilcos ambalo limefungwa na sasa hivi B&M wamechukua nafasi.
Hichi unachokiona mbele yako ni kibanda ambacho wao wanakuwa wananunua nguo, alafu nafikiri wanazipeg wanapeleka katika sehemu zinazohitaji zaidi. Opening day ni siku zote, in fact wanafungua. Kwa hiyo unakuja unapima nguo zako ambazo huzitaki, wananunua. Hii ni Leisure Center, Beaumont Leys Leisure Center. Hii unayoiona hii ni mitiribuko ambayo watu wanakuwa wana slide kutoka juu kule all the way mpaka kwenye swimming pool. Inafanya kazi na iko vizuri. Wacha tusogee kwa ndani kidogo ili tupate kuona namna gani. Nafikiri ndani hawataruhusu rekodi kwa sababu una swimming pool, watu wanakuwa wanaogelea na nini, kwa hiyo kutakuwa kuna mambo, lakini nitaonyesha tu kwa nje kidogo ili tupate kuijua namna gani ilivyo. Reception this way. Leicester Leeds wanasema Beaumont Leys, Leicester Leeds Center, Leicester Leeds Leisure Center. System down, cash only. Sorry for any inconvenience. Kwa wale ambao wanataka kulipa kwa kadi, unfortunately leo hiyo haiwezekani. Vile vile tuna big library, Beaumont Leys Library. Hii kwa wale wapendaji wa kusoma vitabu, wanaopenda kusoma magazeti, wanaopenda kutizama film, kuna CDs, DVDs, vyote vinakuwa viko available katika library. Na mnakuwa busy, ukiingia unatakiwa uwe kimya kabisa. Social care and health. Beaumont Shopping Center. Hapa kabla ya kuingia inabidi ipige kona kwanza. Center management, hapa ndio ofisi yao, kama una issue zote kuhusu labda shopping na masuala ya rent na kila kitu, center management yao ndio iko hapa. B&M wanasema now open, ni duka jipya kwa mitaa yetu ya Beaumont Leys, duka lenye big serving. Tunaingia karibu, tutafika kwenye summer. Kwa hiyo wale wapandaji miti, mbolea ndo kama mnavyoziona baadhi ya bidhaa hizo hapo. High Street Banks vile vile zipo kama unavyoona, tuna benki ya Santander. Kwa wale wanaotaka huduma za benki zinakuwa zipo, zinapatikana. Kwa mbali kule kuna kituo cha mabasi, kila unaona kuko kweupe, labda mabasi hayapo katika zamu. Naliona moja kwa mbali linapita, ni bus terminal moja ndogo, lakini inatosheleza kwa safari zetu. Maduka ya misosi, kuna Subway, kuna fish and chips, kuna Mark Jarvis, alafu vile vile na moja maarufu kabisa McDonald. Beaumont Market, Hili ni soko ambalo kwa sasa hivi limefungwa kwa ajili ya matengenezo. Hata kule la mjini nalo ni soko ambalo vile vile limefungwa kwa ajili ya matengenezo. Wenzetu katika serikali zetu au serikali zao wanazingatia sana health and safety, kitu ambacho kinakuwa kinapewa muda wa kuishi. Kila baada ya muda fulani, kama kinahitajiwa kufanya marekebisho, basi kinakuwa kinafungwa na kufanywa marekebisho. Si soko la kwa labda lilikuwa ni bovu au linahitaji matengenezo kihivyo, lakini muda wake wa kufanywa renovation umefika, kwa hiyo unafanyiwa renovation.
I used to work in security all my life. But so many people
Polisi wapo wanatoa darsa. Polisi wanatoa information regarding fraud sana inahusu na mabank. Iceland, one of the big shop vile vile. Mji unatengenezwa kidogo kidogo. Boats, B&M kwa upande mwingine wa mbele ambao wanasema nao open. Kwa hiyo rasmi duka limefunguliwa. Sasa hii tunaingia katika duka la charity. Ukiingia humo unapata kama wale ambao pale tulikuta mwanzo wanauza, wananunua nguo, kwa hiyo zinakuwa zinaletwa sana katika maduka kama haya ya charity. Kampuni za simu, duka la viatu Shoe Zone, Space Saver, miwani, wapinzani wao wako pembeni, Frames Opticians, Costa Coffee. Ndani ya shopping center nataka nionyeshe kitu kimoja. Kama unavyoona kuna hizi box, hii box ndogo, labda niliona wanakuwa wanaleta magari wanaweka hapo kwa ajili ya matangazo. Kuna box za size hii, zipo sijui ngapi, lakini zipo nyingi za kutosha kama unavyoona. Baina box na box kuna bin. Sasa hizi box kawaida kazi yake ni kuwa zinakodishwa kwa wafanyabiashara ambao wanakuja na temporary business, si kwa labda wanakaa kwa muda mrefu. Kama unavyoona Tesco mle. Box hii nakumbuka niliwahi kuiona imewekwa gari, ilikuja tangazo la gari, mwenyewe alishangaa gari iliingia vipi. Mfano kama hapa kuna Costa Coffee, wao wamechukua box hii hapa, kwa hiyo wanailipia kwa ajili ya service zao pekee. Alafu kuna Greggs, wao wamechukua box mbili. Kama unavyoona inabidi wawe ndani ya box yao, wasitoke nje ya box. Moja hii Greggs ni duka moja kubwa kabisa linauza vitafunio kama unavyoona. Alafu kuna Better Bros, na wao wana box yao, ni kwa muda. Hizi ni temporary business ambao wanachukua kila baada ya muda, kisha wao wenyewe wanaondoka. Kuna hawa Top Gift, hawa ni wauzaji wa makava ya simu, sim cards na baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na simu. Vile vile nao wana box yao moja. Hao na vile vile temporary wao wameweka mpaka floor yao kwa kuhakikisha vitu vyao vinakuwa safe kabisa. You done for today?
Gone, mate.
All right, man. Have a lovely evening, yeah?
See you tomorrow, brother.
All right. Bobo na wao vile vile wamechukua box lao. Hii hapa iko tupu. Inafuatia Poppy Lottery na wao wana box yao. Kwa hiyo ni box ambazo zinakuwa zinapatikana kwa ajili ya kukodishwa kwa muda mchache, si kitu cha permanent. Hasa wakati wa kipindi cha Christmas, hizi box ndo zinakuwa ziko busy sana, watu wanaleta toys, wengine wanaleta cards, wengine wanaleta vitu mbalimbali. Hii sasa ni upande wa mbele wa shopping center yetu kama unavyoona. Kuna maduka mengine kama One Beyond, kuna Tui. Hawa ni watu ambao wanadili na mambo ya holidays. Beaumont Shopping Center, Tesco wenyewe. Kuna cash machine ambazo unaweza ukatoa pesa at any time. Na kwa mbali kule unaona kuna duka jingine la Matalan, duka ambalo wanauza nguo na vitu vingine vya ndani kama furnitures, vitu vingi tu, vyombo vya kupikia na kila kitu. Kama unavyoona paki imejaa magari mengi, lakini hapa palikuwa pana paki nyingi sana. Tesco wameamua kuziua kutokana na kwa mfumo mpya walioleta. Kama nilivyowaambia mwanzo, kuna filling station kule, kwa hiyo wameamua sasa hivi kuweka hizi mashine za kuchaji gari ambazo zinatumia umeme. Kama unavyoona information zote ziko hapa. Kwa hiyo hizi ni chaji ambazo ama hizi ni bei ambazo kwa wale wenye magari yanayotumia umeme wanapokuja kufanya shopping yao wana wasiwasi na chaji zao haziwafikishi, basi wanakuwa wanaweka zao hapa, zinachajiwa wakati wanapiga shopping yao, wakimaliza wanaondoka. Electric vehicle rapid charging, parking for electric vehicle only. Mwanzo tulikuwa tunaweka tu magari yetu, mfano gari kama ili hapa, labda mwenyewe yuko shopping au yuko kazi au yuko popote pale, ndio linakula umeme wake kidogo kidogo kabisa. Bei ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, lakini gari ziko chache kwa sababu bado watu wachache ndio wanaotumia magari ya umeme kulinganisha na sisi pata sote tunatumia electricity, I mean tunatumia diesel na petrol. Wangeturahisishia basi wakatuwekea japo na magari ya maji. Kwa wale wapenzi wa kamari vile vile hawakuachwa nyuma, wamewekewa eneo lao moja kubwa kabisa, Bars Bingo. Kila siku watu wanakuja kupiga mzigo hapa. Hivi sasa hivi ninavyoeleza, ndani shughuli zinaendelea na wateja wengi katika eneo hili ni watu wazima sana. Vijana utawakuta wamo, lakini mostly ni watu wazima ambao wanacheza, sijui kama wanataka wa milionea ama wanacheza just for fun. Right, kama nilivyowaambia, mnaona kwa mbali kabisa, hii ndiyo shopping center yetu, eneo la Beaumont Leys ni 3.7 miles kutoka hapa kuelekea town center. Mabasi yapo mengi sana ambayo yanakutoa hapa kupeleka town center, lakini yanatumia ruti mbalimbali. Hilo lionapo ni Hospital Hopper, basi ambalo linakupeleka katika mahospitali na linakuwa bure, unakwenda unapanda tu unaenda zako. Moja kati ya mabasi ambayo yanakupeleka city center ni namba 54. Kwangu mimi kama ni mtu wa mabasi, basi hupati shida sana, kwa sababu tuna service nyingi sana ambazo zinakuwa zinakupeleka mjini. Right, hiyo ilikuwa ni shopping center ya maeneo yetu ya Beaumont Leys. Kama tulivyoambiwa, kwa huku kwetu au huku Ulaya hakuna services ambazo zinakosekana kijijini. Kwa wambali kuna watu ambao wanafikiria labda Beaumont Leys ni kijijini, lakini tuna shopping center ya kutosha, services za kutosha. Unaweza ukamaliza wewe wiki, mwezi bila hata ya kutaka kwenda mjini, kama unakuwa na vitu vyako vyote ni muhimu na vihitaji. Kwa hiyo sina la ziada. Kwa jina naitwa Omar Hussein, kipindi ni Mtaa kwa Mtaa. Subscribe channel yetu ili tupate more videos za Kuonyesha sehemu mbalimbali za UK, labda tutapata fursa ya kwenda nje ya UK. Kwaherini.